Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, of course, leo inabidi tutazame wote kwa pamoja kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mziki wa msanii ambaye amesainiwa chini ya usimamizi wa Konde Gang, ambaye sio mwingine bali ni IBRAAH kwa majina ambayo yeye ameweza kupewa. By the way, kwa wale ambao hamfahamu kabisa ni kwamba IBRAAH tayari ana wimbo mmoja na kwenye akaunti yake mama zaidi ya YouTube, of course kuna nyimbo mbili tu, kuna wimbo wa audio pamoja na wimbo wa video, ambapo zote ni nyimbo ambazo ni za wimbo mmoja, yani ni wimbo ambao una audio pamoja na video, kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Mimi imenibidi niuje hapa niwasogezee mapokezi ambayo yamejitokeza kwenye nyimbo hizi mbili, yani audio pamoja na video ya wimbo mmoja. Na nikianza kwa upande wa audio, huu ndio wimbo wake wa audio ambao mapokezi yake yamekuwa ni makubwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wimbo umetoka jana na ulikuwa na views wapatao 70,000, yani 70K, ambao wameweza kufanikiwa kusikiliza wimbo wake kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube. Na kumbuka kwamba ilikuwa ni akaunti mpya, akaunti ambayo ilikuwa ndo kwanza imeanzishwa na ilikuwa haina watu wengi kihivyo. Na hatukiangalia mapokezi yanajulikana kwenye kile ambacho tunakiita like na dislike. Kwa mfano hapa ukiangalia likes ambazo amezipata, amepata likes zipatazo 3900 kati ya views wapatao 70,000 na dislike za watu wapatao 130. Lakini pia tukienda kwa upande wa kwake utakuta kwamba pia kutakuwa na comment zilizo nyingi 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 sana. Najaribu kuangazia idadi ya comment kwenye akaunti yake hii ya YouTube ili tuweze kutazama wote kwa pamoja, mimi pamoja na wewe. Kwa haraka haraka watu ambao wamekuja waka comment kwenye akaunti yake, amepata comment zipatazo 983, na miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa ni Elizabeth Kijwa, Masai 22, Rayford, naona hapa Habari Boy TV, Emmanuel Bongo na watu wengine sana ambao wamekuja hapa. Kwa mfano nikijaribu kusomea baadhi ya comment chache ambazo zimekuja hapa. Elizabeth Gijwa anakuambia sitaki jamani, sitaki. Mbosso anakuja anakataa hivi. Marioo anakuja anakataa hivi. Aslay anakuja anakataa, hiyo inakataa. Boy you know. Yes you know, yani unajua. Asante kwa kunishusha pressure. Anamaanisha kwamba huyu jamaa anajua kuliko Mbosso, kuliko Aslay, kuliko Marioo. Sijajua, nimejaribu kuangalia pia wengine wanasemaje. Watu wanakuambia ha ha ha. Genius kabisa, anajua mdogo wangu, keep it up. Waitoni anakuja anakataa hivi. HARMONIZE anakuja anakataa hivi. Then mimi nakuja nakataa hivi. Ewane, watu wengi wamekuja hapa wamempenda kwa kile ambacho yeye amekionyesha uwezo wake. Watu wanaonekana kumpenda sana, yani anafananishwa na watu wakubwa zaidi. Lakini pia nikijaribu kusoma baadhi ya comment, tukiachana na hiyo comment ya kwanza, kuna huyu anaitwa Rayford, comment ya pili mimi kuiona, anasema forget about the gangs thing. This kid is so talented. I just subscribe and look forward to hearing new project from him. Yani anasema kwamba tukiachana na swala la Konde Boy, yeye huyu mtoto anajua sana na mpaka nimekuja kusubscribe ili niweze kuona uwezo wake unakujaje. Huyu anasema wote tuseme mwamba anaweza kwa kugonga like hapa. IBRAAH Isa the best. Emmanuel Mboga anasema mimi ni WCB fan by the way, kwa wale ambao hamfahamu, ila hii ngoma ni kali sana tena sana. Makali haya hayapimiki kwa views au kwa comment za waja, ila uwezo unaonekana masikioni. Kuna huyu mtu ambaye amekuja hapa akasema, wengine ambao wamekuja hapa kucomment wakasema kaka, wachache sana wenye akili kama yako, big up. Kuna mtu amekuja kusema this is fact. Kuna mtu amekuja kusema tangu lini? Kuna mtu amekuja kusema umeona eh? Kuna mtu amekuja kusema ukweli kwa wanaoelewa, kazi ni nzuri sana. Kuna mtu ambaye amekuja kusema anaweza jamani, kizuri kizuri tu bwana. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kaona namna gani ambavyo baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wameweza kuona uwezo wake. Kuna mtu anakuambia binafsi kwangu utimu ni kwamba ajili ya mapenzi tu na sio mipaka ya sapoti.
Ukiwa WCB fan haikuzuii kusikiliza kazi kutoka wasanii wengine nje ya WCB na kukubali effort zao. Kimsingi masikio yanahitaji kusikia radha tofauti, so ujifungie sehemu moja kama umefunga ndoa na upande fulani. Najua utakuwa una enjoy utamu wa huu mziki, na akasema jua utakuwa una enjoy huu utamu wa mziki kwa asilimia chache sana, na ukweli ndio huo. Mimi ni WCB fan ila nimekubali hii kazi. Watu wengi wameweza kupenda kile ambacho amekifanya IBRAAH, na hapa nilikuwa nakusomea comment za watu ambao wamekuja kureply kwa huyu ambaye amesema mini WCB fan, hii ngoma kali sana tena sana, makali haya hayapimiki kwa views au kwa comment za waja, ila uwezo unaonekana masikioni. Na nikusogeze kwenye baadhi ya comment pia chache hapa. Yeah, naona hapa kuna mtu ambaye anasema kwamba first ever to comment, amesema hivyo, nipeni japo likes 10 kama unakubali IBRAAH, gonga like hapa. Watu wamekuwa ni wengi sana kuangalia vile ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa. The positive thing about HARMONIZE leaving Wasafi is more than talents will be nurtured. Lots of respect for him and Simba. Anasema jambo zuri ni kwamba kitendo cha HARMONIZE kuiacha WCB ni vema zaidi, ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na kipaji na kipaji kinajieleza. Hakika naomba nimheshimu sana yeye pamoja na Simba. Okay, sawa. A lot of fake accounts resemble this yours. Please check. Anajaribu taarifa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wametengeneza account fake ambazo zinafanana na account hii ya IBRAAH. Nadhani ili ni kawaida sana kwa watu ambao wanakuwa wanaanza mziki kuwa yanajitokeza. Nilikuwa nimeupeleka kwenye account mama zaidi ya IBRAAH kwenye upande wa audio ambayo ameshaiachia, lakini naomba tutazame hii video yake pia. IBRAAH ameweza. IBRAAH ameachia video ina masaa 14, ina views wapatao 44,000, ina like zipatazo 4100, ina dislike zipatazo 117. Na ukija kuangalia hapa, nimejaribu kuangalia namna ambavyo mapokezi yamekuwa kwa kutazama mwanzoni kabisa namna ambavyo watu wamekuja hapa kuandika comments zao. Wakenya tuko hapa kuangalia IBRAAH, gonga like tusonge mbele. Wamekuja hapa wamelike. From 254 wa Kenya for the love of the Konde boy, hit likes, let's go. Na kuna mtu anasema kwamba IBRAAH anajua sana, I like for him. Wow, Bon Chance ameandika lugha ambayo ni ngumu kidogo hapa. Kuna mtu amekuja kuuliza umri wake, anasema how old is he? He look like he's 16 and that magic voice is too big mature. Song is amazing. Watu wanauliza umri wa IBRAAH ni miaka mingapi? Hapa amekuja kusema kwamba anaonekana kuwa na umri kama miaka 16 hivi, lakini voice yake, sauti yake inaonekana kama ya mtu ambaye ameshakuwa sana sana sana. Kuna mtu ambaye anasema kwamba kama unakubali IBRAAH kaja na pepo kubwa, basi nipe likes zako. Watu wengi sana wameweza kulike, wameweza kuja hapa kukubali kila ambacho amekifanya. Naona karibia kila mmoja anakuja hapa kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amekubali. Kuna mtu ambaye amesema kwamba anaitwa Theres Bahiz, kama unamkubali IBRAAH na unaishi USA, gonga like hapa Konde Music Worldwide. Kuna mtu amekuja kusema kwamba ukimchukua Mbosso ukamjumlisha Kili, ukamjumlisha Bright, ukamjumlisha Marioo, ukamjumlisha Aslay, ukamjumlisha na Mila, anakuja kupatikana anayeitwa IBRAAH. Tayari sana mzee. So ni comment ya mtu ambaye yeye amekuja kuiandika hapa. Najaribu kuonyesha namna gani ambavyo mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi wamependa kile ambacho IBRAAH anakifanya, na HAS_BILLION imenibidi nikusogezee uweze kutazama ni kwa namna gani ambavyo yeye amekubalika kwa macho na masikio ya Watanzania. Nikusisitize tu mwana HAS_BILLION, endelea kufuatilia HBTV ili tuendelee pia kukupatia updates ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Right now, hayo ndio mapokezi ya IBRAAH. Endelea kutune in kupitia HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.